Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Ya, bana, mambo vipi? Mambo ni aje? Bila shaka uko sawa kabisa na uko na afya njema kabisa. Karibu sana, hii ni Majanta Online TV. Tuendelee pia kukusogezea stori zote ambazo zinakuwa zikiendelea katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Cha kufanya ni kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza pia kuweza kupata update zote ambazo tumeendelea kuzisogeza. Bwana, tunapewa nguvu ya kutosha sana na Maridadi Business Solution, moja kati ya kampuni bora sana ambayo inahusika na usajili wa majina ya biashara BRELA, lakini pia leseni za biashara daraja A na B, masuala ya kukadiria mapato kule TRA, lakini pia sio hivyo tu, TIN namba pamoja na huduma nyingine nyingi sana wanazitoa. Chukua namba yao hapa na kila kitu kiweze kwenda sawa kabisa. Wanapatikana Songea mjini pale jengo la NSSF, inakuwa vizuri kabisa. Bwana, stori zimekuwa ni nyingi na vita imekuwa ni kubwa kweli kweli katika mitandao mbalimbali ya kijamii. By the way, tunamfahamu King wa mziki wa Singeli, namzungumzia Dulla Makabila, namna ambavyo wamekuwa wakiendelea kurushana maneno na Haji Manara kuhusiana na ex wake Zailisa, na mengi sana yameendelea hapo. Mara unasikia ukiamka unasikia mara paka mweupe ametokea huku, mara njiwa, pamoja na mambo mengine mengi sana. Jana Dulla alitoa taarifa ya kwamba ameitwa kituo cha polisi pale Oysterbay. So issue ni nini? Na baadaye akatoa taarifa ya kwamba amepelekwa, ameshtakiwa na ambaye ndugu yake ambaye anabishana naye, namzungumzia Haji Manara. Sasa jambo lilienda viral sana na wengi wakawa wanauliza kwa nini pengine Haji Manara ameamua kufanya hivyo. Leo sasa Haji Manara yeye amekanusha hili jambo, amekataa kwamba yeye hakushtaki, hakuenda kushtaki na anaogopa polisi. Dulla Makabila ndio maana mwisho wa siku akimbilia huko, kwa nini yeye ashtaki wakati mke anaye yeye? So jambo ambalo limeenda viral sana. Dulla Makabila akawa ameposti pia ile interview ambayo Haji Manara alikuwa akifanya na ikisomeka kama vile ambavyo unavyoona hapa. Anasema sema, nimegundua we mzee mnafiki sana, unaongea mkavu, yani unagoma kabisa kuwa hujanishtaki wakati wewe ndio umeenda kunishtaki, alafu umejichanganya, unatengeneza mazingira ya kujisafisha kwa kufanya interview na kusema haujanipeleka polisi baada ya kuona Watanzania wamejua kama nimeitwa polisi na wote macho yao yapo kwangu. So sasa sikiliza nikuambie, mimi sikuogopi, najua haki yangu na najua pia nini nafanya. Kwenye wimbo wangu hakuna sehemu uliotajwa wala kuimbwa. Nimeona niongee ukweli, Watanzania wajue kila kinachoendelea na wajue kuwa wewe ndiye unanikimbilia, umekimbilia polisi na kulalamika ila umebadilika dakika za mwisho. Yeye akiwa ameweza kuandika hivyo, asema wewe da, akiwa ameweka pia viemoji fulani hivi vya kucheka. So ni issue ambayo inakuwa inaendelea sana. Nini tamati ya mtiti ambao unaendelea baina ya wawili hawa Haji Manara na Dulla Makabila? Ushauri wako ni upi? Hakikisha una drop comment yako hapa. Hii ni Majanta Online TV. Mimi nitakuwa nikiendelea kukusogezea pia story kadha wa kadha ambazo zimekuwa zikiendelea katika mitandao mbalimbali ya kijamii, hususan zile story kali zote za mastaa wetu Bongo.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.